Kumekuwa na matukio ya kushangaza na kustaajabisha katika huu ulimwengu, na kumekuwa na maeneo ambayo yamejaa nadharia za kutisha. Moja kati ya maeneo hayo ni Bermuda. Hii ni sehemu ambayo kumetokea matukio yaliyoshangaza ulimwengu kweli kweli. Kabla hatujaendelea, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe. Mnamo mwaka wa 1950 magazeti mbalimbali ya nchini Marekani yaliweza kuchapisha makala inayoelezea upoteaji mbalimbali wa vyombo vya usafiri katikati ya pwani ya Florida na kisiwa cha Bermuda. Makala hiyo ilielezea upoteaji wa vyombo mbalimbali ndani ya miaka 5 iliyopita, ikijumlisha boti moja, ndege 9 na jumla ya watu 135 walipotea bila kuacha alama hata moja. Hii ndiyo mara ya kwanza ambapo wasiwasi uliowaingia watu mbalimbali waliokuwa wakifanya safari zao kwa kupita sehemu hiyo. Yaani ilikuwa ni kisanga kweli kweli, na hii ni kutokana na waandishi wa makala hiyo kukosa kuainisha chanzo cha upotevu huo. Ilipofika mwaka 1952, gazeti moja lililokuwa likichapisha makala mbalimbali za matukio ya ajabu liliweza kuchapisha makala inayohusu sehemu hiyo na kuiita Pembe Tatu, ambapo inajumlisha pwani ya Florida, visiwa vya Puerto Rico na kisiwa cha Bermuda. Mnamo mwaka 1964 gazeti lingine liliweza kuchapisha makala nyingine inayohusu sehemu hiyo, na kilichowavutia wengi ni kwenye upande wa kichwa cha makala hiyo ambacho kiliandikwa Lost in Bermuda Triangle. Na kama utakavyotarajia, hapo ndipo jina la Bermuda Triangle lilipozaliwa. Lakini turudi nyuma kidogo kabla ya jina hili kuzaliwa. Mnamo Desemba mwaka 1945, kikosi cha jeshi la anga kiliandaa mazoezi ya urushaji wa ndege za kijeshi kutoka ardhi ya mji wa Florida. Ilikuwa ni mazoezi ya muda mfupi, kwa hiyo hawakutarajia kutokea tatizo lolote lile kwa marubani 14 waliokuwa wazoefu wa hali ya juu katika ndege 5 walizokuwa wakifanyia mazoezi. Ndani ya masaa mawili walitakiwa kurudi, lakini matokeo mabaya, rubani aliyekuwa kwenye ndege ya mbele alitoa taarifa ya kuwa vifaa vya mawasiliano katika ndege yake vilikuwa vinasumbua. Vituo kadhaa vya mawasiliano ya ndege vilijaribu kufanya mawasiliano na ndege ile, lakini hawakuweza kufanikiwa. Ndege nyingine za nyuma zilifuata na kuingiliana kwenye mawasiliano, mwishowe kutoelewana kabisa ni nini kilichokuwa kinazungumzwa na kutolewa katika mawasiliano ya vituo vyote. Baada ya masaa 4 kufika tangu wapate mawasiliano ya ndege zile, wataalamu waliopo kwenye kituo cha karibu waliweza kukadiria mawimbi yaliyokuwa yakisikika kuwa yanaweza kutokea umbali wa kilomita 200 upande wa magharibi kutoka sehemu waliopo. Ndipo boti inayopaa ya uokoaji iliyopewa jina la ST-49 ilitumwa kwenda sehemu ile iliyokadiriwa ili kuangalia kama watafanikiwa kuiona ndege ile. Cha ajabu, boti ile nayo ilitoweka kusikojulikana. Tukio lingine lilitokea Januari mnamo mwaka 1949 ambapo ndege moja inayoitwa Star Airline ilianza safari yake kutoka Bermuda kuelekea Jamaika. Ilipofika katikati, ndege ile ikakata mawasiliano ghafla na kupotelea kusikojulikana. Kulikuwa hakuna ushahidi wa kwamba ilipata accident wala hakukuwa na dharura yoyote inayoonyeshwa na chombo cha mawasiliano katika ndege hiyo. Rubani alikuwa ni mzoefu, na kitu kingine ni kwamba ndege ilichekiwa kwa namna zote kabla haijaanza safari yake, na pia hali ya hewa ilikuwa tuli kwa siku nzima siku hiyo. Lakini cha ajabu zaidi ni jinsi vile ndege hiyo ilivyopotea katika mazingara, sawa na ndege nyingine iliyopotea mwaka mmoja kabla. Carol Air Dealing. Mnamo mwaka 1961 mashua moja iliyokuwa ikifanya safari zake kutoka kisiwa cha Barbados kwenda pwani ya Virginia, baada ya wiki 3 ikiwa safarini, Ilionekana na kituo kimoja cha meli kilichopo North Carolina na wakafanikiwa kuipiga picha ikiwa majini. Meli ile iliendelea na safari yake kuelekea pwani ya Virginia, lakini haikufika. Siku mbili baadaye ilikuja kuonekana katika ukanda wa nchi kavu iliyoitwa Diamond Skulls. Lakini cha kushangaza hakukuwa na mtu ndani yake. Jumla ya watu 11 waliokuwepo katika mashua ile hawakuweza kujulikana wamepotelea wapi. Lakini je, unaweza kujiuliza kuna nguvu gani za ajabu katika pembe tatu ya Bermuda? Au kwa nini basi vyombo hivyo vinapotea bila kuacha hata mabaki ya aina yoyote? Jamii yetu kama inavyojulikana ni ngumu sana kufanya utafiti wakati jibu la swali tayari limetengenezwa kwa nadharia. Kwa namna hiyo basi, utatafuta kile unachotaka kukijua ili uweze kuthaminisha ambacho tayari umekisikia. Turudi kwenye matukio matatu niliyoyaorodhesha ambayo ni maarufu sana kuliko mengine mengi. Tuanze na tukio la mashua. Baada ya miezi kadhaa kupita, uchunguzi wa kina ulifanyika na ikasemekana kulikuwa na utekaji nyara wa mashua hiyo kutokana ilikuwa ni ya biashara. Kingine ni kwamba wakiwa njiani, nahodha hakuweza kupatana na wasaidizi wake katika chombo hicho, na pia mmoja kati ya wasaidizi alifika mbali na kusema ya kuwa anaomba mashua yake. Lakini ombi lake lilipokataliwa, alisikika akisema, nitamtafuta nahodha ninayemjua mimi. Yote haya yanatupeleka kwenye mstari mmoja kwamba pengine mashua ile ilitekwa na watu wote wakachukuliwa. Najua ni ngumu kujua, lakini tukitaka kujumlisha tukio hili la pembe tatu ya Bermuda, tunaona hakuna uhusiano, kwani mashua hii ilipita salama katika pembe tatu ya Bermuda na ikaenda kupotelea nje kabisa ya sehemu hiyo. Na uzuri sio tukio hilo tu, kuna matukio zaidi ya 30, yote yametokea karibu, ila sio ndani ya pembe tatu ya Bermuda, ukiachana na tukio la ndege la Flight 19. Kwa kila anayeogopa kwa kusema kuna hatari, basi atatakiwa ajifunze sehemu zingine za bahari, kwani ni wazi ya kuwa ukipata accident kwenye kina kirefu, kama hautapata msaada wa haraka, lazima utaishia kuzama na kutoweka, kwani bahari ndiyo mlaji wa kila aina ya chakula, ikiwemo meli, binadamu, ndege na kadhalika. Pengine ni kweli kuna nguvu za ajabu hatujui, au pengine accident hizo zilikuwa kama accident zingine na sio kuhusishwa na Bermuda. Kikubwa, ukitaka kufahamu kitu, somo ndani wake, alafu tengeneza jibu lako na sio la kuambiwa.